Hawaipi heshima ya siku ya wanaume, kwa sababu siku ya wanaume si ipo, lakini huwezi kuona pilika pilika zozote ambazo zinakuwa zinaendelea mtaani tofauti na siku ya wanawake.
Lakini sisi kazi yetu si ni kwamba ni kuhakikisha tunatafuta muda, yani kwamba hata ikitukuta itukute kwenye utafutaji, ili tuseme si kwa wanaume kweli, nipo kazini nikitafuta ugali.
Ya siku ya wanaume ni kweli ya inatakiwa ipo hivyo inavyotajwa siku ya wanaume, basi ikukute uko kwenye hustle tofauti na upande wa pili wenzetu siku ya wanaume, basi siku ya wanawake huwa wanazingatia zaidi masuala mazima ya sare, na ndio maana unakuta siku ya wanawake utakuta inaadhimishwa Dodoma, Dar es Salaam.
Kwenye moja na mbili yani zile.
Kwa hiyo unakuja kuna tofauti kwamba sisi tuko busy sana harakati zetu na hatuna harakati hizo yani. Yaani wewe mwenyewe umeshtuka tu kwenye mitandao unakuja kuona oh, kumbe ile siku ya wanaume.
Sahihi, kumbe kwa wanaume unajua hiyo.
Lakini ingekuwa siku ya wanawake, maana since Monday ungeweza kuona pilika pilika za hapa na pale, wanawake wapo huku, wapo huku, lakini sisi hatuna mambo hayo, unajua.
Yeah, lakini pia ukiangalia pia hata zile girlfriend days unajua zile, yani unakuta mchizi umepoa tu mtaani umelala nini kinyamwezi, unakuta message tu, unajua leo girlfriend day unaweza kaniposti.
Yeah.
Unaona kabisa noma, lakini wao wamekuwa dry bwana leo.
Yeah,
Mimi imepita sijaona hata ile kwamba ile big shout out kwamba da.
kavu. Pengine ningetegemea taarifa ya kwanza niweze kuiona kwa mpenzi wangu au status aweze kusema
Yeah, ushasoma kwamba ikaposti labda akakuposti Mnyamwezi afu kwamba da big shout out sana kwa kila kitu ambacho nakifanya mimi.
lakini imekuwa tofauti.
Lakini ukipita ukiangalia status zote bwana sijaona Mnyamwezi yote ambaye
Kaposti memes hapo, anaposti memes sana.
hatari sana bwana.
Yeah, kwa hiyo
Da, kuna namna fulani kama wanaume, yani sisi tumeumbiwa kuhakikisha kwamba tunapambania tu wengine. Yani sio kama vile kujipakea sisi kama sisi.
wanaume wanasema tupo kwa ajili ya, na ndio maana mwanamke ukiwa naye yeye anaamini yeye muda wote hana hela. Yaani mwanamke anaamini yeye hana hela mbele ya mwanaume, unaona? Hata kama akawa na kibunda, let's say ana milioni 1, na wewe una milioni 2, au uona yeye ana milioni 2 afu uone, yani lazima tuone kama yeye yani lazima ajione yeye hana hela kwa namna yoyote ile.
Wewe kwa namna fulani una 600,000.
Kwa hiyo tumeumbwa hivyo. Kwa hiyo hatutaki kukataa, hatutaki kusema kwamba why, unajua lazima tuende nao, tuende na uhalisia, tukubaliane na hali kama ambavyo ipo pia. Kwa hiyo hatuwezi kuwalaumu kwa upande wa pili, ndio wameumbwa hivyo wenyewe. Kila tukio kwao ni kubwa, yani tukio lolote lile wao wanafanya sherehe, unaona. Sasa hivi tukisikia wako Dodoma huko maadhimisho yamefanyika. Unajua kwa upande wa pili wako busy sana mambo ambayo madogo, vitu vidogo vidogo sana upande wa pili wanavizingatia.
Ya, sahihi kabisa.
Uweze maana hata masuala mazima ya birthday ni upande wa kiume kuna wengine hawazingatii sana ya masuala. Unaona? Kwa upande wa kike utakuta birthday na ni wiki ijayo, basi wiki hapa hii umeshatafutwa ukumbi, imeshatafutwa keki, yani zimeshasambazwa barua kwa watu wengi ili kufahamu kwamba tarehe fulani kuna kitu ambacho kinaenda kufanyika. Lakini tofauti kwa sisi wanaume inaweza kapita dry na mtu ambaye hakuna ambaye anaulizia na hakuna anayeposti wala nini, unajua. Kwa that is bana kwenye siku ya wanaume.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo wanaume tumeumbwa hivyo yani.
Ya, sasa of course bwana Chris, unajua sisi ni Gen Z au sio bana?
Yeah.
Hivyo unahisi ni kitu gani ambacho Gen Z mpaka hivi sasa wameweza kufanikiwa na kitu gani ambacho mpaka hivi sasa Gen Z kimekuwa ni kigumu kwao kuweza kufanikiwa katika engo yoyote ile?
Mimi naweza nikazungumzia kwenye masuala ya mitandao. Gen Z sasa hivi wamefanikiwa sana kwenye kutumia mitandao kwa namna ya kwamba influence baadhi ya vitu. Kwa mfano sasa hivi kuna nguvu kubwa sana ambayo inatumika kwenye mitandao kwa ajili ya kutengeneza kupush kitu fulani. Let's say kwa leo yani vijana kwenye mitandao wanaweza wakaamua tu sasa hivi tukamfollow Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram, na ikifika jioni ile account unaweza ukafika usiikute. Kwa sababu gani? Kuna nguvu kubwa ambayo vijana wameitumia advantage ya mitandao ya kijamii ili kuweza kufanikisha jambo lao ambao wanaitaka.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo kwa upande wangu naweza kuzungumza kwenye engo hiyo ya mitandao ya kijamii imekuwa ina nguvu sana kwa Gen Z sasa hivi. Tumeweza kuona pia hata hapa katikati machafuko ambayo yameweza kutokea, asilimia kubwa yameweza kuchochewa na mitandao ya kijamii. So nguvu kubwa sana ipo kwenye mitandao ya kijamii.
Sahihi.
That is Gen Z wametua na wamewin kwenye hiyo engo. Kwa hiyo usicheze sana na hiyo kitu. Yaani usiwatanie kabisa kwenye swala la mitandao.
Sasa of course hapo hapo kwamba wamewin katika eneo la mitandao ya kijamii. Je, wamewin katika namna ambayo ni positive au katika namna ambayo ni negative? Kwamba unajua Kwenye malengo ya kutengeneza social medias, umeona ilikuwa ni kuconnect, unajua kuconnect watu nini, lakini kuconnect watu kwa uharaka ni kwa ajili ya kutengeneza fursa.
Yeah, kuconnect watu wengi, yes. Kwa haraka. Yes.
Ushansoma kwamba let's say mtu anakuwa anataka let's say kufanya kazi na mtu fulani, umeona. So kwa kuwa yule mtu tayari ile pale ni kama ofisi yake, yani ni ofisi yake, ushaona, ameweka detail pale, namba ya simu na nini na nini, it means kupitia social media anaweza kamfikia faster, waka close the deal, wakafanya biashara na ikakamilika vizuri.
Yes.
Sasa Gen Z kwa upande wako unaona wamefanikiwa katika namna ipi? Wao wanatumia social medias for refreshment, kuenjoy, akikuta umeposti post yako pale, akomenti pale kwamba uvivu wa kulima au nini, au wanatumia katika means ya biashara.
Ah.
Na jitahidi kurate katika 10% unahisi katika engo hii ya positive wamefanikiwa kwa asilimia ngapi, na katika 10% katika engo ya unegative ambayo yani kwamba wao wanatumia tu kuenjoy, kula bata, kuposti na nini, wako katika asilimia ngapi?
Kwa kujibu swali, ukija kuangalia kwenye asilimia ambazo umezitenga, sasa hivi watu wengi wamebase kwenye mitandao na kuna makundi tofauti tofauti. Kuna baadhi ya watu wao wanaingia kwenye mitandao kwa ajili ya kurefresh to mind, yani hivyo, yani hiyo kwenye 10% unaweza kuwa mpaka 6 hivi. Yani wengi wameingia huko kwa ajili ya kurefresh.
Yes.
Ndio maana unakuta mtu anaingia TikTok, yani ana scroll tu video, ana scroll na fly, lakini hamna kitu ambacho anakimake kwenye ile ule mtandao ambao anautumia. Lakini pia mtu anaingia Instagram kwa ajili ya kupata taarifa, yani ajue tu kwamba yes, nchi yangu inaendelea vipi, Tanzania inaendelea vipi, au wasanii wanaendelea vipi, kwenye siasa kunaendelea vipi, unaona. Lakini kwenye upande wa negative pia watu wamekuwa wakitumia mitandao kwa ajili ya kuchafua watu wengine, kutengeneza images mbaya. Ndio maana ukiingia kwenye mitandao sasa hivi unaweza ukafika ukakuta, ukaingia YouTube ukaweza kukuta na picha, yani picha unafahamu kabisa huyu ni mtu mkubwa, lakini unaona kama matumizi yake yametumika sivyo.
Sahihi.
Yani sasa tunasema kuna kitu kinaitwa AI, kwa hiyo wametumia tu mitandao hiyo kuharibu image ya mtu husika, unaona.
Yes. Yeah.
So ukija kuzungumzia kwenye negativity, hata ukiingia YouTube watu wamekuwa wakiharibu sana. Juzi kati, juzi if not jana, Peter Msechu amezungumza kuna wimbo umetengenezwa kwa ajili ya kuichafua serikali kama alivyosema. Na ukija kuangalia wimbo umetengenezwa hivyo, lakini kuna cover ambayo imetengenezwa pale ina picha yake na ina jina lake. Unaona, akazungumza akasema, hiyo issue mimi sihusiki kwa namna moja au nyingine, ni baadhi tu ya watu ambao wametumia jina langu, wametumia umaarufu wangu kwa ajili ya kuharibu au kuchafua image ambayo ni ya serikali. Sasa unakuja kuona kwamba kweli mitandao kuna watu wanapata faida na kuna watu ambao wanatengeneza image mbaya kwa kutumia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kwenye asilimia 6 wako kwenye refreshment, lakini kwenye asilimia hizi zilizobaki zingine mzigao, yeah, wengine wapo kwa ajili ya kuharibu, yani kuharibu, yani kuharibu haribu tu.
Asilimia fulani 4 hapo ya kuharibu, wengine hapo. Kwa hiyo tuseme hapo 6% hapo kwenye refreshment. Alafu kwenye hizi 4 hapa tukate tuseme kama 3 hapo kwenye kuharibu.
Yaani wewe kwenye hapo kwenye moja ndo wamegeuza kama ndo soko la utafutaji, na hapo watu wengi hawajashtuka kama mitandao ya kijamii imekuwa kama fursa.
Alafu moja hawa ndo hapo wameamua kama utafutaji bwana, hapa sisi social media ni kama
Nakumbuka alizungumza siku moja Ndalo, alikuwa anafanya interview, akasema mimi nafurahi sana nikisikia watu wakisema YouTube haiingizi pesa. Yaani nafurahi sana yani, watu, yani na kwa sababu ili tusiongezeke sasa, tuwe wachache, ili kama mgao wa pesa unapokuwa unakuja tuweze kuwini watu wachache.
yes,
Kwa hiyo kwenye asilimia chache sana ambao wameshtuka kusikia kuhusiana na mitandao ya kijamii kwamba mvaje inaingiza pesa, lakini na wengine bado hawapo kwenye hii dunia ya kuamini kwamba mitandao ya kijamii inaweza ikaingiza pesa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nikikutenganisha 6%, yani asilimia kubwa kubwa wapo kwa ajili ya refreshment. Hapo kwenye refreshment kuangalia videos, kupata hizo, kujua jua, kufahamu tu vitu endelee, lakini asilimia ngaa wengi na hapo kwenye refreshment ingia wengine napenda kwenye fanye kuchukua maarifa, kujifunza na nini, lakini kwenye hizo nne kaka, yani wenyewe wapo tu, hawaelewi hata, yani wenyewe wapo tu kwa sababu wana simu, wana Facebook, wana access ya internet.
na kula bata na vitu kaa hizo. Wana access ya internet.
Kwa hiyo wanaingia nothing, wanaingia wanapita pita, wanatoka. That is wapo hivyo.
Yeah, sasa lakini pia unajua tumekuwa tukilalamika kwamba Gen Z kwamba unajua ajira ngumu, umeona hamna ajira na nini, lakini kwa asilimia kubwa tunaona social media ndio sehemu ambayo ukikaa vizuri Unapiga fedha nyingi sana, kwa sababu kuna opportunity ambazo of course naweza nikazitaja baadhi ya hizo opportunity.
Yeah, sure.
Ukiachana na kwamba kuna YouTube unaweza ukalipwa, kuna watu wanalipwa TikTok tunaelewa, kuna watu ambao wanaweza waka hizo mbili tayari tunaziweka pembeni, lakini pia kuna watu ambao wanafanya branding.
Yeah.
Unajua kitu ambacho kinaitwa yani branding, anafanya branding, lakini pia anafanya na tuseme kwamba yeye amekuza brand yake. Umeona? So influencer amekuza brand yake personal ya kitu ambacho anakiweza. Let's say ameamua bwana, mimi ni mtu ambaye ninafanya labda masuala ya dropshipping au e-commerce, au ni mtu ambaye nipo kwenye kuuza nguo, umeona, natengeneza nguo zangu, brand yangu ya nguo, so unajua niko na clothing brand yangu.
Yes.
Kwa mimi nimekuza brand ya clothing brand yangu.
Yes.
Baada ya kukuza brand ya clothing brand yangu, kuna watu wengine ambao wanatamani kuwa kama mimi.
Kama yes.
Kwa mimi sasa na open class, umeona, online class, umeona, ambayo hiyo online class nakuwa nafundisha, inabidi unilipe kila mwezi.
Kwa malipo kwa kutokana na muda husika.
Ushaona kwamba nakufundisha ABCs zote za kwamba hapo utapita 1 2 3 ili mwisho wa siku ufike level ambayo nipo mimi kutokana na kitu nachokifanya. Ushaona kuna watu wa aina hiyo ambao wamejiweka katika engo ya branding na wanatengeneza pesa.
Pesa.
Ushaona, ambayo hiyo pia ipo kwa watu tofauti tofauti. Kuna watu unajua wakiwa mtu anapenda tu fashion, kwa hiyo ambapo anapost anapangilia page yake, ukiangalia ni wewe mwenyewe unavutiwa kufanya naye kazi.
Yani iko vizuri yani mpangilio, yani kitu kinapostiwa, najua leo ni mposti kwa mtindo huu, kesho naposti kwa mtindo huu.
Kesho naposti hivi na nini, inakuwa inavuta mtu kufanya hata naye kazi, na anapokuja kufanya kazi, wewe ndio unaweza kaona kwamba kutokana na thamani yangu anipe kiasi fulani, au nataka kuongeza wigo wa watu wengi, kwa hiyo nitafanya bure na huyu, nitafanya na yule na yule, mwisho wa siku nikiwa mkubwa nitafanya kitu kizuri.
Yeah. Yes. Kiasi fulani. Then nitafanya hivyo, yeah.
Hiyo ni opportunity ambayo ipo kwenye social media, na tunaona watu wengi wanafanya hivyo, haswa wa mbele zaidi ndio ambao wanafanikiwa zaidi na zaidi.
Na wanafanikiwa.
Sasa lakini pia kuna opportunity ambayo nyingine ambayo ipo. Ushaona, tumekuwa tukiona pia kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitengeneza hizi content creator, ushaona, wanatengeneza content wanalipwa, si unajua kile na vitu kama hizo.
Yeah.
Sasa all hii cycle ambayo ipo hapo, watu wote wanatengeneza nini? Wanatengeneza fedha.
Ongeza pesa, ongeza pesa.
Sasa kwako engo gani ambayo unaichukua? Hilo ndo swali ambalo Gen Z inabidi uweze kuichukua, kwamba utoke kwenye zile 6%, umeona, uweze kuingia angalau kwenye zile 1% ambazo zipo hapa katikati, ambazo of course huenda zikawa productive kwa upande wako na kuweza kuleta potential kwa namna moja au nyingine.
Ujiweze, yani una za kuingia kurefresh nne ya
So tunapata tangazo kidogo bwana, tukirejea tunakuja na jambo zito zaidi ambalo of course tutaweza kulichimba kwa ukubwa zaidi na zaidi.
yeah.